Chama cha Wananchi CUF kimesema hakiwezi kukubali kutumiwa na kutengeneza upinzani feki wa kisiasa na kukiacha Chama cha Mapinduzi CCM kikiendelea kubaki madarakani. Hayo yamesemwa na msemaji wa chama hicho Bwana Mbarara Maharagande, ambaye anakisemea chama hicho upande wa Katibu Mkuu Maalim Seif, ambapo amesema hakuna upinzani wa dhati kupitia Ibrahim Lipumba.
CUF ikiwa taasisi makini, taasisi imara yenye viongozi makini wa kisiasa nchini, haitakubali kutumiwa kutengeneza upinzani feki wa kisiasa na kuisaidia CCM iendelee kubaki madarakani. Na hiki ndicho ambacho Lipumba na wenzake wamekiamua kukifanya, na serikali ya CCM imeamua kuwatumia kwa ajili ya kutimiza malengo hayo. Hakuna upinzani wa dhati kupitia Profesa Ibrahim Lipumba.
Aidha, Maharagande amesema kitendo cha Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai kuwavua ubunge ndani ya bunge hilo ni kitendo kinachoonyesha dhahiri kwamba hana sifa ya kuongoza bunge hilo.
Kwa hakika Spika Ndugai amepoteza sifa na hadhi na haiba ya kuongoza bunge ambalo ni muhimili mmojawapo wa dola na ambao ulipaswa kuwa alama ya uadilifu katika nchi. Bunge lilipaswa kuwa chombo cha Watanzania katika kusimamia serikali ili wananchi waweze kupata maendeleo endelevu. Bunge lilipaswa kuwa chombo huru chenye kujisimamia na kuacha kutumiwa na serikali kukandamiza upinzani, kutokufuata sheria za nchi na kuminya demokrasia ya mfumo wa vyama vingi nchini. Spika anapaswa kujitathmini na aone kwamba anahitaji Watanzania wamkumbuke kwa jambo lipi baada ya kuondoka katika nafasi hiyo. Spika Job Ndugai amejidhalilisha, kuidhalilisha na kuichafua heshima na haiba ya nafasi ya spika katika mazingira ya kawaida kabisa ambapo chama cha Wananchi CUF kina huo unaoitwa mgogoro wa uongozi na kesi za msingi ziko katika mahakama ya kuhoji uhalali wa Lipumba kurejea tena kuwa mwenyekiti baada ya kujiuzuru. Lakini kuna kesi za wabunge hao anaodai kwamba amewavua ubunge ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ilikuwa ni jambo la kawaida na hekima ya kawaida kwamba kusubiri michakato hii ya mahakama iweze kufika mwisho na baadaye taratibu zingine ziendelee. Lakini hayo hayakufanyika, na busara na hekima ambazo kila siku baada ya bunge likitaka kuanza, spika anaomba dua hiyo, inaelekea Mungu amemkatalia kumpa hiyo hekima na busara ambayo anaiomba.
Mmoja wa wabunge waliovuliwa wanachama na kisha kuvuliwa ubunge Bi Riziki Shahali Ngwali amesema hizo ni njama na hujuma zilizofanywa na Profesa Ibrahim Lipumba.
Ni njama, ni hujuma ambayo kama alivyosema mwanasheria wetu na naibu mkurugenzi wetu kwamba tutaendelea kuipigia kelele. Mimi na wenzangu ni kweli tunapigia kelele nafasi zetu kwa maana ya kusema kwamba tumevuliwa tofauti na utaratibu, lakini zaidi tunalilia mfumo wa demokrasia ambao kwa miaka mingi tumejitahidi kuweka kwenye nchi hii na sasa unaanza kushamiri. Basi vyombo vya serikali vinarudi nyuma, vinaanza kuhujumu mfumo huu. Kwa kweli hiyo ni ujumbe maalum ambao ningewaomba waandishi wa habari mtusaidie kuusema kwa ufasaha kabisa kwamba taasisi hizi zisitumike kuhujumu mfumo huu. Mimi namshukuru Mungu alinipa fursa ya kumwambia Jaji Mutungi mbele ya macho yake kabisa kwamba wewe unakihujumu chama cha wananchi CUF, lakini wanakafu hawatokubali kukuona wewe ukikisambaratisha, kwa sababu ni chama ambacho kina historia, chama ambacho wanachama wake wamekijenga kwa hali na mali, ikiwemo kupoteza maisha ya wananchi wake na wanachama wake. Kwa hiyo hawatokuachia wewe ukaihujumu CUF kwa namna hiyo. Lakini pia nikamtahadharisha, nikamwambia Mheshimiwa Msajili, unachokifanya kitatuletea vita ya wenyewe kwa wenyewe kwenye nchi hii.